Every day,
tuko busy kukimbizana na pesa,
we are busy chasing money,
busy kutafuta jinsi gani.
busy to look on how.
Uko busy kwenda saluni kunyoa nywele zako,
You are busy to go to a saloon and shave your hair.
uko busy kwenda saluni kutengeneza nywele zako.
You are busy to go to saloon and plait your hair.
Hakuna kitu kinaitwa tofali la kujenga ufalme.
There is nothing called a brick of building the kingdom.
Yaani ukifika mbinguni hauna tofali unaweza kulionyesha.
When you reach heaven, you don't have a brick that you can show it.
Hiyo hapana.
That no.
Lazima tujiingize kwa nguvu kwenye kazi ya Bwana.
We must enter by force in the work of God. Wow.
Wiki, kila wiki, kama sio siku ya kushuhudia, ni siku ya kufunga na kuomba.
This weekend, if it's not the day to testify, it's a day of fasting and praying. Hallelujah.
Kila wiki.
Every week.
Wangapi wako tayari?
How many are ready?
Tutaingia kufanya hivyo.
We'll go and do that.
Na nataka watu walio tayari.
And I want only those who are ready.
Sitaki watu wasio tayari.
I don't want people who are not ready.
Nataka watu wenye msukumo.
I want the people who have the push.
Mko tayari?
Amen.
Jumamosi,
Saturday.
kabla ya Jumapili kula mwili wa Kristo, kula mwili wa Kristo.
Before we eat the body of Christ on Saturday, it's a fast of those people together with Apostle on Sunday, or fast 12 day, and on Monday.
Jumamosi ni mfungo wa watu hao pamoja na mimi. Jumapili pia mfungo wa siku masaa 12 na Jumatatu.
Wow. Woo!
Amen. Hallelujah.
Na hizo siku zote nitakuwa na mafundisho na hao watu.
Hallelujah. And all those days, I'll have teaching with those people. Wow.
Siku moja
One day, Samson,
Samson alikamata mbweha 300. Unafahamu mbweha
the fox,
300?
300,
Akawafunga mikia
and he tied his tails
kwa ajili ya kwenda kuteketeza ngano za Wafilisti.
to go and burn the wheat of Philistines.
Akafunga mikia yao,
And he tied his tails, and he tied their tails, and switched on the fire on their tails.
akawafunga licha mikia, akawawashia moto kwenye mikia. Waliingia kwenye mashamba ya Wafilisti, yote aliteketea ngano zote.
They entered into the farms of Philistines. All of them were burnt with fire.
Nataka uwe kama mbweha waliotumwa na moto ukiwa nyuma yao.
I want you to be like a fox who is sent with fire behind them.
Magonjwa lazima yateketea kwenye maisha ya watu.
Diseases must burn out.
Laana lazima iondoke kwenye maisha ya watu.
Curse must burn out in people's lives. Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka tu watu hao nitakaowafundisha na kuwaashia moto.
I just want those people whom I will teach, wow, and switch on the fire.
Hautakaa upoteze muda.
You will never waste your time.
Hautakaa upoteze muda.
You will never stay wasting your time.
Hakuna kazi ya furaha katika maisha yako, hata kama utaingiza mabilioni, mamilioni, malaki kwenye biashara yako yanayokufanya unafurahi, hakuna kazi yenye furaha kama ya kumtumikia Mungu hata kwa saa moja.
There's not a work of joy in your life. Even if you getting billions and thousands of hundreds in your business, that they make you delight. There is no work of delight like the one to serve God even in 1 hour.
Amen.
Daudi alikuwa mfalme, lakini Biblia inasema akasema, siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine.
David, he was a king. But the Bible says, he said, one day in your courts is better than 1,000 days elsewhere.
Ningependa niwe bawabu, yani kwenye malango ya nyumba yako, mimi mfalme nikae mlangoni na waambia watu karibu, karibu, karibu kwenye ufalme.
I would love to be in the gates of your house, I the king, and stay by the door and tell people, welcome, welcome, welcome in the kingdom.
Nataka kumwambia jirani yako,
I want you to tell your neighbor, if there is work
kama kuna kazi ambayo unatakiwa uondoe aibu zako zote
that you need to remove all your shame
na uifanye kwa bidii zote,
and do it with all your diligence.
ni kazi ya Mungu.
It's the work of God.
Inua mikono juu, sema, Mungu,
Lift your hand and say, oh God, give me grace and put on the fire in me.
nipe neema niwashie moto ndani yangu. Ninakataa aibu.
I refuse shame.
Ninakataa kuionea haya Injili.
I refuse to be ashamed of the gospel.
Amen.
Nipe neema ya kuomba.
Nipe neema
Give me the grace to pray.
Nipe neema ya kuwasaidia wengine walioko nje.
Give me the grace to help others who are outside.
kuwasaidia watu wengine.
Ndio.
Amen.
Kila nyumba Dar es Salaam itapokea upako itake star.
Every house in Dar es Salaam will receive anointing whether it wants or it
Amen.
Kila nyumba Tanzania itapokea upako itake star.
doesn't. Every house in Tanzania will receive anointing whether it wants or it doesn't.
Amen.
Ndio.